Imethibitika kata za Kizengi na Loya ndizo watu wake wameathiriwa zaidi na mvua hizo, kutoka kutembea kwa miguu hadi kuanza kuvushwa kwa mitumbwi, hali inayotishia usalama wa wananchi hawa, hususan kijiji cha Mwamabondo.
Aanze kuondoka.
Kwa sasa ni adha kubwa inayowakabili watu hawa, hawana makazi hata chakula pia.
Mpaka sasa hali tulionayo ni tete, watu wanalala njaa, hawana pa kushika, vitu vilivyokumbwa na maji mpaka kuvioka vyenyewe wendo kaingia kwenye maji na mtumbwi.
Haya ndiyo mashamba yangu yaliyozama. Kama unavyoona mpunga wenyewe ndio huu umebaki kwenye maji tu. Na kwa mfano naweza nikachomoa shina moja, unaona mpunga jinsi ulivyotunga ukungu. Ina maana huu hata kama maji yanafanikiwa kuisha, hauna tena jinsi ya kusema labda unaweza ukaambulia hata debe.
Mbuga yote hii kwa sababu ni mashamba katika ekari 5,000 zimezamishwa na maji. Ina maana wakazi wa kitongoji cha Mwamalele, kijiji cha Mwamabondo hawana makazi, chakula kimezama na maji, kimesoma zote na maji. Alafu na msaada, tunaomba msaada serikali tusaidie kwa watu walioathirika na maji majangwa haya, ingawa maturubai au na chakula.
Kilio cha wananchi hawa kimeifikia serikali, na hapa mkuu wa wilaya ya Uyui Gift Msuya anakiri kwamba hali ni mbaya.
Kwa takriban kaya 900 hazina sehemu ya kuishi kwa sababu ya nyumba zao kudondoka. Takriban nyumba 540 zimedondoka. Kwa hiyo sisi kama kamati ya maafa wilaya ya Uyui tumeendelea pia kuchukua jitihada za kuendelea kuwahifadhi wahanga. Maeneo ambayo tumeyahifadhi ni kwenye shule, kwa sababu sasa hivi shule nyingi zimefungwa. Kwa hiyo tumetumia shule za sekondari pamoja na baadhi ya maabara tulizokuwa tunajenga ambazo zilikuwa hazijakamilika na kuanza kutumika, tumeweza kuwahifadhi pale wakati tukiendelea kutafuta utaratibu mwingine wa kupata eneo ambalo ni salama zaidi kwa ajili ya kuwahifadhi.